Taarifa kutoka katika Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA imetangaza uwepo wa mvua kubwa kwa siku 5 mfululizo katika mikoa kadhaa kuanzia Aprili 13. Kwa mujibu wa taarifa ya TMA, amesema mvua zitanyesha kuanzia leo mpaka Aprili 17. Anasema kwa siku ya leo tahadhari ya uwepo wa mvua kubwa imetolewa kwenye maeneo machache ya mikoa ya Dar es Salaam, Tanga, Morogoro, Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia, Lindi pamoja na Mtwara pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Tahadhari ya uwepo wa upepo mkali unaozidi kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayozidi mita 2 imetolewa kwa baadhi ya maeneo ya ukanda wa pwani, bahari ya Hindi, mikoa ya Dar es Salaam, Tanga, Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia, Lindi na Mtwara pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, imeandika kwenye taarifa hiyo. TMA imetoa pia angalizo la uwepo wa athari kubwa ikitabiri uwapo wa mafuriko kwa baadhi ya maeneo na kuathiriwa baadhi ya shughuli za kiuchumi, uvuvi na usafirishaji baharini. TMA pia imetoa tahadhari ya uwepo wa mvua kubwa Dar es Salaam, Tanga, Morogoro, Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia pamoja na visiwa vya Unguja. Pia Aprili 15 mvua kubwa inatarajiwa kunyesha katika mkoa wa Dar es Salaam, Tanga, Morogoro, Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia pamoja na Pemba. Aprili 16 angalizo la mvua kubwa limetolewa kwa maeneo machache ya Dar es Salaam, Tanga, Morogoro, Pwani ikijumuisha Mafia pamoja na visiwa vya Unguja pamoja na Pemba. Aprili 17 mikoa ya Dar es Salaam, Tanga, Morogoro, Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia, Lindi, Mtwara pamoja na visiwa vya Unguja, Pemba inatarajiwa kuwa na mvua kubwa. TMA pia imetoa angalizo la upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 kwa baadhi ya maeneo ya ukanda wa pwani na baadhi ya Hindi, mikoa ya Tanga, Dar es Salaam na Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia, Lindi, Mtwara pamoja na visiwa vya Unguja pamoja na Pemba.